Na nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Nitakuonyesha ili wiki nzima, au tutajifunza kwa pamoja ili wiki nzima, nikuonyeshe namna mamlaka uliyokuwa nayo wewe, nguvu ulizokuwa nazo wewe, alafu kwenye aina ya vita unaokutana nayo, kwenye aina ya ukinzani unaokutana nao, utakavyoweza kupigwa mbele yako, endapo utaweza kutumia sawa sawa na utaweza kujua namna kutumia hii silaha na utaona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wiki hii na ni imani yangu kabisa kuna mmoja atatumia silaha na ataona matokeo katika jina la Yesu. Mamlaka na nguvu za kiroho. Sasa ni Mungu wakati ananifundisha hili, nikaja kujifunza in details, kwa undani kidogo, nipate kujua mamlaka ni nini. Na umekuwa Mkristo mmojawapo au umekuwa mwombaji mmojawapo, ukiwa katika kuomba unasema, unatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru e pepo toka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru wewe masikini niachie. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru ewe gonjwa toeka. Kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa okay. Mtoto wako anakuja, ndugu yako anakuja, mimi ninakuja, ninakuuliza mtumishi wa Mungu, I hear you, nimekusikia ukiomba ukitamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unamaanisha nini unaposema kwa mamlaka? Bwana Yesu apewe sifa. Ninahitaji kufahamu nini maana ya mamlaka. Unapokuwa unaomba, I hear you, na kusikia mtumishi, na kusikia mwombaji ukitamka kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa okay. Nahitaji nifahamu mamlaka ni nini sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza vita nyingi kwa sababu we pray according to our emotion. Tunaomba kwa sababu ya hisia, but without understanding, bila ya kuelewa kile ambacho tunatamka na kuomba. Ndio maana kuna wakati hatuoni matokeo, kuna wakati hatuoni msaada, sababu ni Mungu anayekutizama, anaelewa kabisa uombaji wa Josia anaomba sasa hivi. Kuna mahali alimsikia mchungaji, alimsikia mtumishi fulani akiwa anaomba kwa mamlaka, kwa mamlaka. So kuna kitu kikaingia ndani yake na yakakopi kile kitu, na ile sauti nayo ikaingia ndani yake akiwa katika kuomba, na anatumia kwa mamlaka, kwa mamlaka, asipojua ya kwamba ile mamlaka ili iweze kutokea mwilini, ile mamlaka ili shetani aweze kuielewa na aweze kukukimbia, aweze kukuachia, anategemea umeelewaje ile mamlaka na kuweza kuitumia. Oh, come on. Maandiko yananiambia hivi, tazama, mtumishi Paulo anasema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili, nitaomba kwa roho na nitaomba. Na ukisoma maandiko pale anasema I pray in the spirit and with understanding also. Understanding, understanding. Nitaomba kwa roho na nitaomba kwa uelewa pia. Come on somebody. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kama unaomba alafu uelewi. Ni hatari sana kama unaomba alafu usijue aina ya mamlaka. Unaomba tu kwa mamlaka ya jina la Yesu, alafu nimekuja nimekusa. Unamaanisha nini unaposema kwa mamlaka? And I don't know. Itakuwa ni tatizo kwenye eneo la maombi. Utaweza kuona matokeo. Mimi binafsi ninapenda maombi, napenda kuomba, I feel it. Ninapenda maombi. Yaani niko lazima uninyime chakula, uninyime hela, ili usininyime maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na amani kabisa. Na siwezi kuenda kwenye nyumba nikaishi kwenye nyumba ya mtu akanizuia kuomba, yani bora nikalala nje. Akaniambia mimi kwangu maombi hamna, siwezi kukaa. Bora kaninyima chakula, bora kaninyima chochote, ila sininyime kufanya maombi. I know, najua impact ya maombi. Naelewa. Siombi as a foolish man, no sir. Siombi kama mtu ambaye sielewi ninachoomba. Siombi. No sir. No sir. And I believe, na ninaamini ya kwamba kile ninachokiomba mara zote lazima nione matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama yani kama sio matokeo hayajatokea mwilini, but I will hear God, nitamsikia Mungu akiniambia mwanangu, stay, endelea kuomba. Kitu ninapika, kuna kitu ninakutengenezea, kuwa mvumilivu, endelea kuomba, usikate tamaa, ninakusikia. Ile sauti ya Mungu kuna namna inanipa ujasiri, I hear it. Na kwa uzuri zaidi Mungu anathibitisha hadi kwa neno. Siwezi kuomba kwa muda mrefu nisione matokeo kama lazima nimuulize Mungu, what's wrong? Kuna shida gani?
Mungu anasema kwa neno lake. Nikirejea Biblia nakutana na neno ambalo linakuwa ni comfort zone katika hicho kipindi. Litanibeba katika kipindi ambacho nimeomba sijaona majibu ya kwamba Mungu ameniambia hivi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu mtumishi wa Mungu kufahamu. Okay. Sasa mimi kuna namna Roho Mtakatifu akanifundisha kwa mapana yake kwenye eneo hili la mamlaka na nguvu za Roho. Sasa tuangalie maana ya mamlaka. Tuangalie maana ya mamlaka kama silaha ya kukusaidia kushinda vita ambayo unakutana nayo. Sijui unakutana na vita kwenye eneo gani. Kama nilivyokwisha kusema, tunakutana na vita katika maeneo tofauti tofauti. Eneo hilo la vita unalokutana nalo, eneo hilo la vita unalokutana nalo, ukitaka kuishinda hiyo vita, ukitaka kuovercome hiyo battle, ukitaka uvae taji la ushindi, ukitaka uvae vazi la ushindi, funguo moja wapo itakayokusaidia ni inayoitwa mamlaka. Ukijua tu kuitumia mamlaka vizuri, I assure you kwamba kuna vita ambayo itasimama mbele yako na ikakushinda. Haipo. Haipo. Okay. Maana ya mamlaka. Nikarejea katika kamusi ya Kiswahili kutafuta kufahamu nini maana ya mamlaka katika lugha yetu ya taifa, sababu kila maneno tunayoongea yanakuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kila maneno tunayotamka yanakuwa na maana. Sasa nikarejea katika lugha yetu ya Kiswahili kwenye kamusi sanifu toleo la 3 2014. Kamusi ya Kiswahili toleo la 3 2014 inaniambia hivi maana ya mamlaka. Naomba sasa tusikilizane vizuri hapa ili upate kuelewa. Ninatengeneza msingi ambao tunapoendelea ili wiki nzima upate kuelewa. Tunapoingia hata kwenye maombi, ujue unaomba kwa dimension gani, ujue unaomba kwa engo gani, unaomba katika mazingira gani, ili uweze kuona matokeo. Na ni imani yangu kabisa kwenye kila maombi tutakayoingia mpaka tunamaliza wiki, tutaona matokeo ya hayo maombi utakayoomba katika jina la Yesu. We will see it. Okay. Maana ya mamlaka sasa katika lugha yetu au katika kamusi yetu ya Kiswahili sanifu toleo la 3 2014 inatuambia hivi: mamlaka ni uwezo au haki ya kuongoza, kuamuru, kusimamia au kufanya maamuzi juu ya watu au jambo fulani. Narudia tena. Narudia tena. Mamlaka ni uwezo au haki ya kuongoza, kuamuru, kusimamia au kufanya maamuzi juu ya watu au jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Huwezi kuamuru chochote au huwezi kumwamuru mtu yeyote kama hauna mamlaka juu yake. Na ili uweze kumwamuru uwe na haki ya kuweza kumwamuru. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hamuliwi tu hivi hivi. Upingi tu mapepo hivi hivi. Upingi tu majini hivi hivi. Kama huna haki, kama huna uwezo wa kuamuru, yale mapepo yanaweza kukubadilikia. Yale majini yanaweza kukubalikia. Kama huna haki, kama huna uwezo wa kuamuru, ile miungu ya familia inaweza kukuharibu vibaya. Kwa ili miungu ya familia iweze kukutii, ili miungu ya familia iweze kukuachia, ili miungu ya kanda ya ziwa iweze kukuachia, ili wale watesi wanaopambana na wewe waweze kukaa mbali na wewe, inategemea na mamlaka ulionayo. Una haki kwao, una uwezo wa kuwasemesha na kukuelewa. Nini ninamaanisha hapa? Ninaposema mamlaka au tunapozungumzia mamlaka katika lugha yetu au katika kamusi hii ya Kiswahili tuliosoma, kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ya kwamba haki ya kutoa maelekezo. Mamlaka itakupa haki ya kutoa maelekezo. Huwezi kutoa maelekezo kama hauna haki. Nimekuandikia kitu cha pili. Mamlaka itakupa nafasi ya uongozi. Mamlaka itakupa nafasi ya uongozi. Jambo la tatu, mamlaka itakupa ruhusa rasmi ya kutenda.
Mamlaka itakupa ruhusa rasmi ya kutenda. Mamlaka. Hauwezi kutenda tu vyovyote vile utakavyojisikia kama hauna mamlaka ndani yako. Kwa ili uweze kutenda, ili uweze kufanya sawa sawa, inategemea na aina ya mamlaka ambayo unaitumia kwenye yule jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, labda niongee kwa lugha hii utanielewa. Jumapili, achana Jumapili iliyopita. Jumapili tulitembelewa na baba askofu hapa. Tulitembelewa na baba askofu. Nataka nikuonyeshe namna mamlaka inavyoweza kumtambulisha mtu kwenye nafasi ya uongozi au mamlaka inaweza kufanya kazi kwa mtu. Baba akasoma akasema, hapa Neema Nyegezi ninahitaji kompyuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hahitaji discussion. Mamlaka, nafasi ya uongozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna kitu ambacho ukielewa kutumia mamlaka yako vizuri, I assure you, hata shetani ataweza kukukimbia. Hutaweza kuomba kwa shetani. Hutaweza kumng'ang'ania shetani. Hutaweza shetani akung'ang'anie kwa namna hiyo. Kuna namna aina ya sauti ikitumika kumwamuru, ataelewa ya kwamba yes, Josiah anatumia mamlaka alionayo juu yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo inakuonyesha aina ya mamlaka ulionayo, nafasi ya uongozi, haki ya kutenda, haki ya kutoa maelekezo. Namna ambavyo unaishi kwenye ndoa yako. Na namna ambavyo unaishi kwenye ndoa yako na mke wako, hautaweza kwenda kwenye ndoa nyingine ukataka nao waishi kama unavyoishi na mke wako. Sababu una haki kwenye ile ndoa, una mamlaka. Kila mmoja na haki, ana utawala wake kwenye ndoa yake, ana namna anavyoongoza ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo unatembea kwenye ndoa yako haitafanana na kwenye ndoa ya mtu mwingine, na ukitaka wote wafanane, watembee kama nao unavyotembea, utaharibu, utakosea, utakorofishana na watu. Kwa mamlaka imebeba sifa ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuonyesha katika kamusi ya Kiswahili maana ya mamlaka ni uwezo au haki ya kuamuru, haki ya kuamuru, haki ya kuongoza, haki ya kutoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuangalie maana nyingine. Maana nyingine hii ya pili hapa. Sasa maana nyingine nikatafuta sasa kwenye lugha ya wenzetu, kwenye lugha ya wenzetu maana ya mamlaka. Katika kamusi ile ya Oxford Advanced Learner Dictionary, Oxford Dictionary toleo la 10 2020, Oxford Dictionary lile toleo la 10 2020, maana mamlaka wanatuambiaje? Wao wanatuambia hivi, authority au mamlaka, the power or right to give orders, make decisions and control people. Haitofautiani sana na kwenye lugha ya kwetu. Wenyewe wanakuambia the power or right to give orders, make decisions and control people. Uwezo au nguvu ya kutoa maelekezo na kuweza kuongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mamlaka. Au maana pili akisema is the right to act in a particular way. Ni haki ya kufanya jambo, kufanya maamuzi fulani katika namna fulani, ni haki. Kwa utakuja kuiona hii mamlaka ya kwamba sifa ya kimamlaka lazima iwe na haki ndani yake. Shetani huwezi kumpinga kama hauna haki ya kumpinga. Mapepo huwezi kuyapinga kama hauna haki ya kuyapinga. Na uyapingi kwa sababu una hisia za kuwa umesikia watu wakipinga. Toka pepo katika jina la Yesu. You need to understand it. Unatakiwa uelewe unawapinga kwa mamlaka ipi ulionayo. Usitamke tu kasogea hivi bila kuelewa mamlaka uliyokuwa nayo dhidi yao, watakubadilikia. Okay. Nitakuonyesha hapo mbele. Nitakuonyesha.